Thalithan, athari ya tatu, wa min al-athari sayyi'a, na miongoni mwa athari zile ambazo ni mbaya, al-uqubatu dunyawiyatu al-ajilatu, ni ile adhabu ya duniani ambayo yule mwanamke atatanguliziwa na Allah jalla fi'ula. Wasikae wakaona raha kumnyanyasa mwanamume, hana sauti ndani ya nyumba kwa sababu amempeleka kwa Karumanzira kule, ametiwa ndani ya chupa, mwanamume hafurukuti. Kuna adhabu ambayo huenda Mwenyezi Mungu akaitanguliza kwa huyu mwanamke hapa hapa duniani kwa kule kwa kumdhulumu yule mume wake. Fazaujatu dhalimatu lizaujiha, yule mwanamke ambaye anamdhulumu mume wake, kad tanzilu biha musibatun jazaa dhulmiha, huenda Mwenyezi Mungu akamletea mtihani, mabalaa, matatizo, ikawa ndiyo malipo ya kule kumdhulumu yule mwanamume. Au tubtala biman yadhlimuha jazaa dhulmiha lahu, au akaenda kupewa mtihani kwa kule kudhulumu kwake yule mwanamke, ikawa ndiyo malipo ya kumdhulumu yule mwanamume. Na haya yashatokea, Sheikh. Mwanamke anakuwa na mpango wa kando, mume wake hali ya kuwa hajui. Aona mwanamke kabadilika, kila siku ndani ya nyumba vurugu, ngumi, hakueleweki. Siku mbili na kipande, kila akimwangalia mke wake anadhoofika, kila akimwangalia mke wake anadhoofika. Mke wangu una nini? Mbona sikuelewi? Ah, mi wallahi pia hata sielewi, siku hizi naona kama uzito wangu wapungua, hata sijui. Basi mke wangu, twende zetu hospitali, shekhe. Wanakwenda hospitali, anafanyiwa vipimo, anaangaliwa, ikija ikionekana ni kansa. Allah tuhifadhi na ugonjwa huu mzito. Ikionekana ni kansa, anaambiwa wewe una kansa, tena kansa yako ni ya kizazi. Jamani, nimefanyaje mimi? Mbona mambo ni haya? Mbona Mungu anipa mitihani? We umesahau ya kwamba huo utamu unaupeleka kwa wanaume wengine mpaka Allah akakupa hiyo adhabu ya kansa ya kizazi. Nenda kafanya ushenzi na unyama wako. Sasa wakati mwingine mwanamke anapomdhulumu mume wake, Allah humpa adhabu yoyote ile katika huu ulimwengu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, si maneno yangu mimi. Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, watu wawili Allah anawatangulizia adhabu zao hapa duniani. Ni kina nani hao? Albaghi wa uququl walidain, ni yule ambaye anayedhulumu na yule ambaye yuko tayari na kuteta na kuwakorofisha na kugombana na wazazi wawili. Mwenye kudhulumu Allah anamtangulizia adhabu hapa duniani kwanza. Mwenye kukosana na wazazi wake wawili, hajui thamani yao, hajui cheo chake kwake yule mzazi ni nani, Allah lazima amtangulizie adhabu hapa duniani. Na ndiyo maana leo unaweza kumkuta mtu ana kazi nzuri, anapata mshahara mzuri, lakini cha ajabu pesa anayoipokea ikifika tarehe 5 hana hata shilingi. Akijiuliza nimekosea wapi? Mshahara 50,000, mshahara 60,000, zinakwenda wapi? Anatafuta tatizo liko wapi, hapati. Kumbe ni pale anapokosana na mzazi wake. Na wazazi wengine hufikia mahala wakawaekea kinyongo hasa wale watoto wao. Ukashangaa yule mtoto baada ya siku mbili tatu unamkuta anacheka cheka tu akikuona kumbe ndo anaanza kuwa taira, anaanza kuwa mwenda wazimu. Sio kila mwenda wazimu unayemwona duniani kazaliwa na kichaa. Wengine wamekuwa vichaa baada ya kugombana na kutokuwathamini wazazi wao. Lakini leo watu wanaona ni jambo la kawaida. Mtu anasimama na baba yake, anasimama na mama yake, utaniambia nini wewe? Kama ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa wewe. Anamwambia baba yake, anamwambia mama yake, shekhe. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anamdhulumu yule mume wake, basi ajue kuna adhabu inaweza kumkumba hapa duniani kabla ya kesho akhera, na ikawa ni kama malipo ya dhulma yake aloifanya kwa yule mwanamume.
Akhrajahu al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, utaipata kwa nambari 166 kwenye kitabu nambari 1.